Nikija hoja nyingine ambayo ilisemewa kuhusu matumizi ya askari kwenye masuala ya chaguzi. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi kama jeshi la polisi na sisi kama Wizara ya Mambo ya Ndani hatupendi kuona wananchi wetu wanaumizana kwenye masuala ya uchaguzi. Na kwenye chaguzi nyingi tumeshuhudia, na mara zote ninapopata fursa ya kuongea na wananchi naendelea kuambia kwamba ni aibu sana kwa nchi ambayo ina vyama vya siasa, ina siasa za vyama vingi kwa zaidi ya miaka 20, lakini wananchi wake wanafanyiana fujo pale panapotokea pana uchaguzi katika eneo husika. Ni dhahiri kwamba kama pana uchaguzi katika kata A na vyama vyote vinashiriki, maana yake vyama vyote vitakuwepo katika eneo hilo. Kwa hiyo tulitarajia watu waheshimu taratibu, na wanapoheshimu taratibu maana yake hapata kuwepo na ugomvi unaotokea katika maeneo husika. Lakini sisi kama Wizara ya Mambo ya Ndani hatutavumilia kuona kwamba watu wanakatana mapanga alafu tukasema kwa sababu ni chaguzi ama ni siasa tukaacha, kwa sababu tunawajibika kulinda usalama wa raia mara zote na kuhakikishia usalama mara zote wanapotokea wana mikusanyiko ama wako katika maisha yao ya kawaida. Mheshimiwa Naibu Spika, la mwisho, kwa sababu nimesikia kengele, liliongelewa swala la kijana kule Mtwara pamoja na lile la msikitini. Mheshimiwa Naibu Spika, nimewaelekeza wafanye uchunguzi wa ndani ili tuweze kupata taarifa kamili, na tutaendelea kuzitoa taarifa hizo. Lakini nimuombe tu Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa bunge, pale panapokuwepo na jambo limempata mmoja wa Watanzania, tuepuke sana kuliunganisha jambo hilo na dini yake, kwa sababu yanapotokea masuala ya uhalifu, mtu akamatwi kutokana na dini yake, wala mtu akamatwi kutokana na kabila lake, wala mtu akamatwi kutokana na chama chake cha siasa alichonacho. Mtu anakamatwa kutokana na kosa alilolifanya. Kwa hiyo tusije tukatumia utaratibu wa kuunganisha kosa mtu alilofanya pamoja na ama kabila lake ama dini yake ama chama chake cha siasa. Ingekuwa vitu hivi havifanywi na watu wa makabila haya haya, wa vyama hivi hivi, wa dini hizi hizi, basi katika maeneo mengine ambako tunapaamini kwamba ni mahali patakatifu, tusingekuwa tunapata makosa ya aina hiyo. Kwa hiyo watu wanakamatwa kutokana na makosa waliofanya, na wala kosa alilofanya mtu lisiunganishwe na imani yake, chama chake cha siasa ama kabila lake. Mheshimiwa Naibu Spika, tutaendelea kufafanua hivi vitu kwenye wizara zetu husika, bajeti zetu za wizara husika. Kwa muda huu naomba kuunga mkono hoja iliyowekwa mezani, hoja ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Asante sana, naomba kuunga hoja mkono.